Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? La kwanza naomba msamaha kwa sababu hii kanda nimeileta kwa njia ya audio, sijaonekana kwa picha, lakini natoa ahadi kwa muda usiokuwa mrefu nitaanza kuonekana kwa picha. Ni vile tu tulisafiri reserve, na tukiwa reserve kwa blood, kanda yenye iko na picha ni ngumu kwa sababu ya network, lakini tutarudi mjini Nairobi ili tuko njiani tu tutaanza kuleta picha katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Naomba msamaha na asante kwa kunipiga jeki kwa kutazama zile kanda ambazo tunaziweka hapa kwa mtandao wetu, na huyu Mwenyezi Mungu anayebariki wengine nanyi azidi kuwafungulia milango na wabariki tena zaidi. Karibu katika uchanganuzi wa siku ya leo, kwa sababu kutoonekana kwa picha haimaanishi hatuwezi endelea na uchanganuzi wa siasa. Tuko hapa ili kufahamisha yale ambayo yanaendelea, kisha baadaye kabla ya kutamatisha kanda tutakuwa tunachanganua moja kwa moja. Karibu. Habari ambayo tunaipokea kufikia sasa imeweza kutingiza nchi yetu ya Kenya, na kama Omokenya TV nimekuja kugundua kwamba friendship is not permanent, yani urafiki hauendelei, yani hakuna vile utakuwa permanent in life. Everything on earth is dynamic, keeps on changing time to time. Najaribu kusema nini? Kiongozi wa chama cha ODM ameweza kutiwa mbaroni vile inadaiwa na chama cha ODM kimeweza kutoa habari. Nitaendelea kuwafahamisha zaidi ni kipi hiki ambacho kinaendelea Kenya, tuko wapi na ni nini inaendelea ambayo Wakenya hawajui. Kabla niendelee kuwafahamisha zaidi, naomba kushukuru wale ambao mnatazama kanda hizi ambazo tunaziweka katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Barikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Naomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa, ikiwa unatazama, please tupe a like ama thumbs up katika kanda hii, na ikiwa hauja subscribe, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi zaidi. Karibu katika uchanganuzi wa siku ya leo. Habari ambayo imetufikia sasa hivi ni kwamba kiongozi wa chama cha ODM ambaye ni Vice Chair nationally, yaani ni mwenyekiti msaidizi ambaye pia ni mbunge wa eneo bunge wakilishi la Turkana Kusini, ukipenda Turkana South, kwa jina John Ariko, ameweza kudaiwa kutiwa mbaroni na maafisa wa DCI akiwa mjini Eldoret. Na sasa kulingana na habari ambayo imetufikia, imeweza kuwasilishwa kwa vyombo vya habari na chama cha ODM. I want to quote, ingawa wameandika katika lugha ya Kiungenge, nitakuwa na tafsiri tu. Wameandika kwa kusema kwamba DCI officers in Eldoret have this evening arrested Turkana South Member of Parliament Mr. John Ariko, our national vice chairman, without any explanation. That is a statement which came direct from ODM offices. Yani wanasema ya kwamba maafisa wa ujasusi waliweza kumtia mbaroni mbunge wa eneo bunge wakilishi la Turkana Kusini ambaye ni mwenyekiti msaidizi wa chama cha ODM kwa jina John Ariko. Aliweza kutiwa mbaroni siku ya Alhamisi jioni akiwa Eldoret pasipokuwa na explanation yoyote. Na sasa tulijua kwamba, I want to put this now into perspective. Sisi tuliona kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga akichapa handshake na rais wa sasa William Ruto ili kuleta umoja na usalama na upendo katika taifa letu la Kenya. Mbona sasa imefika wakati watu wa ODM, na huyu ni mbunge, naye anatiwa mbaroni pasipokuwa na maelezo yoyote? Tuko wapi sasa hivi? Najua na habari ambayo inaendelea katika taifa letu la Kenya yenye haina majibu kufikia sasa ni kwamba kuna vijana wa Gen Z nao wanadaiwa kutiwa ama kutekwa nyara na watu wasiojulikana. Kufikia sasa wako 6. Na serikali imesema haijui kwa sababu serikali huwatia mbaroni na wale ambao wanawateka nyara sio maafisa wa polisi ila tu ni criminals. Vijana wa Gen Z, Bill Mwangi, Steve Karingo Mbisi, Peter Muteti, Bernard Kavuli, Ronnie Kiplangat na Gideon Kibet alias Bull Kibet hawajulikani, waliweza kutekwa nyara. Sasa mbunge na haya anatiwa mbaroni, nadaiwa na maafisa wa ujasusi pasipokuwa na maelezo alifanya nini na ni kwa nini anatiwa mbaroni, anapelekwa wapi, kufanya nini, kujibu nini. So where are we? Kile ambacho ninaona sasa hivi, kutengana kwa Raila Odinga ambaye ni kiongozi wa chama cha ODM na rais, subiri mtaona. Hiyo nayo sio earthquake, itaonekana tu. Kutakuwa na mtetemeko wa kisiasa humu nchini hivi karibuni, kwa sababu huyu ni mwandani wa Raila Odinga, ni kiongozi wa Raila Odinga, kwa sababu yeye ni mwenyekiti msaidizi katika chama nationally ODM na ni mbunge. Maelezo hayapo kwa nini aliweza kutiwa mbaroni. Sasa je, Mkenya wa kawaida yeye ako na usalama upi? Ako na security gani ikiwa hata wabunge wanatekwa nyara pasipokuwa na sababu? Lakini ni habari ambayo ni ya ODM na sisi tunasubiri tu, hatuwezi kusema hii hii hii, lakini tutasubiri ripoti ambayo itatoka kwa maafisa wa polisi, kwa nini waliweza, ikiwa ni DCI vile wanadai hawa ODM walimtia mbaroni mmoja wao. Niliona Inspector Jenerali humu nchini Douglas Kanja akisema ya kwamba maafisa wa polisi huwa wanawatia mbaroni, lakini wale ambao wanawateka nyara hawajulikani. So kumaanisha huenda serikali inajua DCI walihusika kwa kumtia mbaroni mbunge. Tutasubiri tuone ripoti ambayo tutapokezwa na tutakuwa tunaileta moja kwa moja. Does it mean nobody is spared currently katika taifa letu la Kenya? Lakini mimi kile ambacho ninaomba, mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV, umoja, amani, upendo, ili tushirikiane pamoja na kuendesha na kusongesha taifa letu mbele pamoja. Lakini nimekuja kugundua kwamba hakuna urafiki wa kudumu maishani. There is nothing permanent on earth. Kama ni urafiki, tuliona Raila wakisalimiana na Uhuru Kenyatta, sasa wamesalimiana na Rais William Ruto. Huenda hii friendship comes, friendship goes. Tutasubiri, na Raila Odinga hajazungumza kufikia sasa. Kwa nini mbunge wake wa chama chake, kiongozi wake katika chama anatiwa mbaroni? Nauliza swali kabla nitamatishe. Je, Kenyans, are we safe? Wa Kenya, tuko sawa kiusalama? Tutuandikia kwa comment section. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa siku ya leo, haswa katika kanda hii.
Nitatengeneza kanda ingine baadaye. Ikiwa unatazama, niko na ombi na unyenyekevu tu. Ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule wa Facebook. Please usisahau kutupea a like ukipenda, a thumbs up. Ladies and gentlemen, be blessed by our supreme being who lives in heaven. Let's meet in the next video. Bye bye for now.